Jogoo wa mchana.
Jogoo leo anawika, sijui amekutana na yapi, amesikia yapi, ana yapi.
Kwanza nimefurahi Dina umerudi ofisini baada ya kuzurura zurura sana.
Jamani,
Huyu jamani alikuwa anazurura.
Ehe.
nilikuwa nazurulia wapi?
Baada ya kuswampa swampa, umeswampa swampa, umerudi kazini, nimefurahi.
Huyu kaka jamani.
Furaha yetu ni kuwa watu wanne kwenye kipindi, ndio maana hata mic unaziona ziko nne, huwa tuna
Yes.
Ati nilikuwa na swapa kweli?
enjoy. Ehe. Kwa hiyo welcome my dear Dina.
Okay.
Welcome back.
Welcome boss, my boss. Unajua nini?
Ila kuna kitu sijakipenda, nitakisema baadaye.
Kuswampa hiyo, kuswampa hilo neno kuswampa.
Nini? Kuswampa. Kuswampa si kuhangaika, kwani kuswampa nini?
Alikuwa anaumwa.
Kuswampa kuhangaika kwenye mizunguko mingine ya kimaisha. Kwani una yeye chanzo hata kama anafanya kazi EFM ndo sababu riziki nyingi usiswampe.
Ah. Usiswampe.
Kuswampa kupo.
Basi swampa. Dina swampa tu.
Endelea kuswampa dadangu.
We swampa.
Kwa hiyo karibu sana boss, kama boss Dina Marios. So, leo nataka nizungumze kitu kimoja Swebe.
Mhm.
Watoto wa kiume sisi tunapofikia muda tunataka kuoa.
Mm. Mm.
Sawa eh? Na hata mtoto wa kike pia unapotaka kuja kuolewa.
Ndio.
Unaona vizuri umefikia muda.
Yeah.
Tusitake kuforce vitu kuingia kama hujajipanga.
Yeah.
Ndoa ajua sio sosi ndimba wala sio mkole wa Kizalamu kila mtu akaushuhudie.
Yeah. Yeah.
Ndoa ina mihimili yake, ndoa ina mambo yake, ndoa ina itifaki zake.
Wacha wewe.
Na ina miiko yake.
Ina miko yake. Na ninaposema kwamba tusikurupuke watoto wa kiume baadhi yetu, basi namaanisha kitu kimoja.
Mm.
Sio unakurupuka tu muona mwenzako Kiswebe kaoa, kama Farida mwanamke hano hano, mwanamke zea zea, wewe ukajua moja kwa moja na yeye utaenda kuoa, utakuwa kama yule.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Kuna watu wengine mnakurupuka alafu mizigo mnawamwagia mama zenu wazazi.
Eh, ma.
Sawa, ehe, unakurupuka mizigo unamwagia mamako mzazi. Unaona vizuri?
Eh.
Leo umeoa mwanamke, cha ajabu ya kuoa mimi nahisi umejipanga Swebe.
Yeah, lazima.
Sasa leo inakuwaje mkeo leo akihitaji chochote akamwambia mamako mzazi?
Nenda kwa ma.
Nenda kwa ma. Unaona vizuri? Ma anakuja Sofia, msikilize. Ma anakuja Dina, msikilize. Ma, kuna muda mke anatamani, unasikia vizuri? Kuna muda mimi nishashuhudia mtu mfukoni kwako ashuhudie, lakini leo watoto wa kiume baadhi yetu tunakuwa sasa tuna mwila, tuna kisokoro kwinyo, unaona tuna mfundo wa roho.
Usitoe kitu mfukoni kwako ashuhudie. Eh. Ndio. Ndio.
Umeoa mwanamke akihitaji hata zile, akiwa kwenye Simba anacheza, anahitaji vifaa vyake vya umuhimu vya kujizuia kama kujistiri kama mwanamke, lazima akamwambia mama wako mzazi.
Mm. Eh. Ndio.
Vitu vingine vya aibu, vitu vya fedhea.
Sana. Sana.
Leo umeoa, cha ajabu umeoa, umepanga, alafu unaomba mkeo akashinde kwa mama yako mzazi. Tena hapo unakutaka panga na mama yake mtaa sio mbali.
Eh.
Unaona vizuri eh?
Mtaa tatu hiyo.
Mtaa wa tatu, yani hata akiita mama yake nini tena Juma?
Eh.
Unaona vizuri anasikia. Leo umepanga, unamwambia mke wako kwamba kashinde kwa mama, akale kwa mama, jioni akubebee kwenye hotpot ndio kuletee wapi?
Nyumbani.
Nyumbani kwako. Unaona vizuri? Kitu ambacho kipo kwamba hii ndoa mwanamke mnamnyima uhuru.
Ya, kweli.
Unamnyima mipaka yake mwanamke kujua.
Matokeo yake utasema hajui kupika.
Hajui kupika, unamtia hila, alafu pia mwanamke anakuwa mnyonge kwa sababu kuna muda atamani mume wangu I need dela.
Unamtia hila mtoto wa watu. Eh.
Mume wangu I need kitu fulani.
Eh.
Leo kila kitu mwambie ma, mwambie ma, mwambie ma.
Eh. Eh.
Umekuta mtoto wa kike mwenyewe anataka kununua zao taulo zako za kike.
Mm.
Kuna muda huwezi kwenda kuongea na mama yako mko kwamba mama mimi leo niko kwenye period. Unaona vizuri? Mama leo mimi Simba anacheza. Huwezi kumwambia mama yako.
Ni kweli.
Ni kwetu sisi tunaweza kusema kama vile matusi mwiko.
Eh, sana mwiko.
Unaona vizuri? Lakini cha ajabu leo mtu mwingine unashindwa kujihimili. Unashindwa kujihimili. Mwanamke wako anaamka asubuhi anavaa, shavaa, mmeachana kwenye mlango, wewe unakwenda kwenye mihangaiko yako, kwenye kuzurura kwako, mkeo anakwenda kwa mama yako kushinda. Jioni anacha kwenye kiotipoti kiubwabwa tena kimiharage tena, harage limesimama kama vile dole gumba mama. Unaona inakuja unaitoa kula.
Eh.
Sasa twende mbele na kurudi nyuma, msikurupuke watu kabla hamjajipanga. Unamkuta mwanamke leo ndio cha ajabu, anashindwa hata kuongea kitu. Tena mama kama huyu, hata wazazi wetu kuna muda nao pia baadhi yenu mnakosea.
Eh.
Mwache mtu aumize kichwa, ameshakuwa na familia. Unamkuta mama leo anamfulia hadi mwanae mijinzi na mkeo yuko pembeni. Ya Juma haya mwanangu. Mimi nishamshuhudia mzazi, kuna wazazi baadhi yenu mnamfulia hadi mwanao boxer.
Si wanasema mtoto kwa mama hakuli.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Mtoto wa namna gani?
Unaona vizuri?
Huyo mtoto ndo ameoa na anafuliwa na mama.
Huyo kama mtoto wa jicho.
Anafuliwa na mama yake unapokuambia, mwanangu usipate shida mwanangu, leta tukusaidie mwanangu.
Eh. Eh.
Mimi hapo sasa mama mtu ndo simuelewi.
Unaona vizuri? Si ndio nakwambia tatizo?
Na hata hiyo ya kumruhusu mkeo nenda kwa mama kashinde na nini, mama yako pia anachangia.
Mama yako mwenyewe anachangia. Unaona vizuri?
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukwambia mwanangu 2000 mwambie mkeo apike mle huko nyumbani kwenu.
Mle uko kwako. Lakini cha ajabu kitu gani?
Ya nini uende kwa mama yako?
Cha ajabu kitu gani kwa mama yako? Mwanamke wetu unamueleleza mama.
Eh.
Mtoto wetu umemkuta mama kanona, lakini mtoto atapauka mama.
Anaanza kusononeka.
Atapauka mama kama vile fuso la nanasi inatoka Kiwangwa kuja huku mjini. Kwa sababu nafsi moja tu kwamba tunashindwa kukaa chini kuhimili.
Eh.
Mtoto wa kiume silaha yake kupambana. Pambana na mkeo nyumbani.
Eh.
Leo mama yako yupo, angekuwa ameshatangulia mbele zake ungempeleka wapi? Unaona vizuri? Au mkeo ungemjengea mazingira gani? Kuna muda mtu atakaa chini aongee na mke wake na mume wake, vitu vya moyoni, vitu vya familia, tujenge mimi na wewe. Leo unaniambia kila kitu niende kwa mama. Kila kitu ma.
Kila kitu ma huyo ma nini hata mbuzi na mama yake. Unaona vizuri? Tukae chini tuseme kwanza nafsi zetu watoto kiume. Unapotaka kuolewa usikurupuke.
Hivi niulize, hao kina maa wanalea watoto wenyewe, hawana baba hao watoto?
Si ndio nakwambia? Hata kama baba hapo unakuta ametengana, baba tena shiki palanganda.
Kwa sababu ujue mwanaume wa hivi hata kama kaoa bado anaishi kama mtoto wa kiume. Yaani ana tofauti na yule zayani wangu. Bado hajakomaa kusema yeye ni mume au baba wa
Mtoto wa mama.
Mume rasmi.
familia. Kwa hiyo mpaka anafika age hiyo bado mama, kuna mahali kwenye malezi mama kakosea.
Na wapo wanaume hao.
Ya, ndio hilo tatizo.
Ndio unachosema mama zetu upendo wenu mubalansi, kwa sababu tena mtoto unaonekana unampenda kama kiasi kikuu, unaona kiko sokoni.
Mwisho anakuwa ajielewi.
Anakuajielewa na mtoto kwa saa mbovu na kwa saa mwamwa, kwa sababu wewe mama umeingilia hadi mipaka ambayo fanya nini? Ishaisha. Unaona vizuri sasa hivi ameoa, kama ameoa muache.
Ajisimamie, ajitegemee.
Yes.
Na ameanzisha familia, awe
Yes Dina.
Ili
kichwa
Cha familia.
apambane.
Na baba ndio kichwa cha
cha familia.
Na kama hali ni mbaya, we mama una uwezo wa kumwambia mwanangu chukua hiyo faraga, ongea na mwanao ili aonekane anatoa yeye kama mwanamume.
familia. Mwanao. Na yeye mfukoni.
Anapambana. We tena unamruhusu mlete mkeo.
Au rusha tu mama
Ah, jamani.
Mwamala tu uende kule. Lakini cha ajabu leo kila kitu kwa mama. Mwanamke anakaa chini anajiuliza, mimi nimeolewa na mama mkwe, si nimeolewa na mwanaume wangu. Nikiamka asubuhi mwanamke wote anaota vigimbi, mama kafli nimeiweza mama. Naona vigimbi mama asubuhi kutoka kwa mama kila siku fanya mchezo.
aenda kushinda.
Anaenda kushinda kwa mama.
Hata kufua anabeba kwenye begi nguo anahamia kwa mama mkwe.
Kufua anabeba kwenye nguo anaenda kula kufua kwa mama.
We vipi?
Kaacha chumba chake, kaacha nyumba yake, kumeacha chumba chenu, unaenda kushindisha kwa mama kwa sio mbaya, lakini unajijenga vipi wewe? Unakuwa vipi kifikra kama wewe mwanaume ambaye unapambana? Unaona vizuri? Ndio kama nimekuchukulia mfano Dina, kuna watu wengine leo ndoa wanazishindwa. Sio kajua mwanamke huyu atulii kwa sababu anahisi kwamba nakosa ule ulo mwanaume wangu, nikitaka kitu chochote niende kwa mama. Unaona?
Kakutana na mtoto wa mama.
Nikitaka hata pochi, mume wangu kuna pochi, mume wangu kuna hivi, mume wangu kuna hivi.
Mwambie ma.
Mama, mwambie ma. Ma, unaona vizuri?
Mwambie ma.
Ma, nataka pochi. Ma, nataka hiki. Ma, nataka hiki. Hebu tujifunze, msikurupuke basi.
Huyu bado mtoto.
Ah, mpaka anaoa.
Usikurupuke. Wengine wajiendekeza.
Mpaka anaoa na utoto.
Wengine wajiendekeza.
Si malezi aliyekulia.
Swebe, kukomaa sio umri.
Umri ni namba tu.
Kukomaa sio umri. Umri ni namba tu. Ni namna yeye amelelewa, bado ana tabia za kitoto.
Hamna. Na ukiangalia sana Dina, huyu huyu mama ndio unamkuta bwana amemkandamiza. Oh mwanangu, ushakuwa. Kuna wangapi tunaona leo wanaenda kuolewa mwanamke hana chochote.
Tena kuna mtoto mbichi nakuletea.
Apeche ya lolo.
Ili jambo pana, unajua wenyewe mmeliongea kijogoo ila zito kidogo, zito.